Tumshukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Mungu aliye hai, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya safari hii mpya ambayo tunaianza siku hii ya leo, lakini safari ambayo ina uhusiano mkubwa sana na mwezi tunaouendea. Katika jina la Yesu Kristo, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu awe na sisi. Roho wako Mtakatifu awe na sisi. Neema yako ikapite kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninachojua sawa sawa na Warumi 8:26, kadhalika Roho naye huugua mahali tusipoweza kutamka. E Mungu uliye hai, uliniahidi nitakapokuja kusema neno hili, kuna mioyo ya watu ndani itachomeka kwa sababu nawaandaa kwa maachilio. Lakini kuna watu ndani yao watasikia kuugua, lakini kuna watu ndani yao utakuwa unagonga muhuri wako kwa kile ambacho nitakachokuwa nakizungumza. He Mungu, karabasaka karadaya, kinywa changu, moyo wangu, nafsi yangu, unajua jinsi vinavyokupenda, unajua jinsi ambavyo vimebeba shauku ya kuachilia kile ambacho unakitaka kwa watoto wako ndani ya majira haya na ndani ya wakati huu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nami nakusalimu tena katika jina la Bwana. Leo Mungu amenielekeza nije kuzungumza kwa habari ya God assignment.
To speak regarding God's assignment.
Kila aliyezaliwa kwa mfano wa Mungu,
Everyone was born in the image of God.
ndani yake Mungu alimtengeneza
Inside of them, God created him
kwa mission maalum.
for a specific mission.
And today
Na leo,
nitatumia sana mifano mingi ya safari yangu
I'll use many of the examples of my journey
katika maisha ya kumuona Mungu
in the life of seeing God,
na katika maisha ya kumtumikia Mungu.
in the life of serving God.
Hata kama sitaitumia sana, lakini nita pick some examples.
Even if I won't use them a lot, but I will pick a few.
Sababu kuna mambo niliyoyapitia,
Because there's things that I've been through
wakati nayapitia sikuwahi kuyaelewa, lakini kila siku ninaelewa.
I never understood as I was going through. But every day, I understand them.
That's why kuna saa I just nalia tu, nalia tu kwa Mungu, nalia tu kwa Mungu, nalia tu kwa Mungu.
That's why there's a time I just cry. I just cry to God. I just cry to God. I just cry to God.
Sisi wakati tunahubiri miaka hiyo,
While we were preaching in those years,
kabla ya kufikiria kuhubiri mjini,
before thinking of preaching in the city,
unafikiria kwenda kwenye maeneo yanayoitwa maeneo ya kimisioni,
you think of preaching in missionary places.
maeneo ambayo
Places where
mnaweza mkahubiri injili za asubuhi, mchana, usiku mkiwa mmelala, mnasikia moto unawaka, wanachoma mlikolala.
you can preach the gospel in the morning, in the afternoon, at night as you sleep, you hear fire burning. They are burning up where you sleep.
Lakini bado unaiambia timu,
But still, you tell your team,
hatuondoki katika hiki kijiji mpaka Kristo Yesu, mpaka Kristo Yesu
we're not leaving this village until Christ Jesus, until Christ Jesus
apokelewe na tubatize watu.
is received and we baptize people.
Wengine wanakuambia no, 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 no.
Some will say no, they will kill us.
Watatuua. Mungu pia ametupa akili za kujiongeza.
But God has given us understanding to help us.
Unamwambia hapana.
You tell him no.
Kila aliyebeba God assignment,
Everyone who's carrying God's assignment, there is a sacrifice.
kuna sacrifice. Kila aliyebeba
Everyone who's carrying
kazi maalum,
a specific assignment,
iwe ni kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yake
be it an assignment that God has placed
ili atengeneze barabara
for him to create the path
ili wengine wapite,
for others to go through.
iwe ni kazi ya kibiashara.
Should it be a business assignment?
Maana tunaposema God assignment, tunaposema kazi maalum iliyowekwa na Mungu ndani ya mtu,
When we say God's assignment, when we say specific assignment placed by God inside of someone, inside of someone,
ndani ya mtu, kazi huanzia ndani ya mtu, baadaye husambaa kwenda kwa watu.
an assignment begins inside and then spreads to other people.
Kila kazi maalum iliyowekwa, maana yake Mungu alimtengeneza huyo mtu.
Every specific assignment placed, It means God created that person for that assignment.
kwa ajili ya hiyo kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ajira, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye utumishi, ni assignment.
Should it be in business, or be it in employment, or be it in ministry, or be it in serving God, it is an assignment.
Lakini hii ni kazi ambayo ndani yake kuna mission.
It is an assignment that inside there is a mission.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa unaenda kuhubiri kwenye mazingira kama hayo,
So you're preaching in such an environment.
and people that don't give,
Na watu hawatoi.
hawatoi, sio kwamba they don't want to give.
Sio kwamba hawataki kutoa.
Situation zao,
Their situations.
hali zao zinahitaji mtu aliyebeba kazi maalum ya Mungu ili aende kwenye hiyo land.
Their situation. They need someone carrying God's assignment in order to go to that land.
Akifika katika hiyo ardhi
When he arrives upon that land,
aweze kutamka neno, neno ambalo kwa sababu ya kazi alionayo litafanya kazi kwenye hilo eneo ili ukame uondoke kwenye maisha yao.
he can speak a word. And because of the assignment that he has, the word will function in that land for the famine to leave their lives.
I won't forget, nilienda kwenye kijiji ambacho kimetoa mataikuni wakubwa kwenye maeneo fulani ya biashara, lakini kila nyumba yao ukigusa unakuta kuna sacrifice, kuna sadaka mbalimbali zimeachiliwa
Sitasahau, I went to a village that has brought forth great tycoons. But every house you touch, you'll find sacrifices as released.
ambazo
And those sacrifices,
hakuna anayeweza akagusa,
which no one can touch.
na kila aliyejaribu katika hiyo familia
And everyone in the family who tried to touch it,
kuinua ibada kwa Mungu
to lift up worship to God, they die.
anakufa, anakufa, anakufa.
They die. They die.
Alafu unakuta miji yao
And you find that their villages, they are in a row.
imepangana, alafu iko karibu na mkutano ambao ni mzuri kwa ajili ya kuhubiri Injili.
And they're next to a meeting that is a great place for preaching the gospel.
Ila tulihubiri Injili, watu wakaokoka, mji ukabadilika.
But we preached the gospel. People were saved. And the city changed.
Kwa hiyo whenever you have God assignment,
Pale unapokuwa na kazi ya Mungu,
usitegemee ya kwamba utakwenda mahali ambako tayari shamba lishalimwa.
do not depend on that you'll go somewhere where it has already been farmed.
That's the big problem we have nowadays.
Tatizo tulilonalo siku hizi.
Mungu amekupa kazi ya biashara,
God has given you an assignment in business.
unafikiria kuanza biashara na milioni 100.
You're thinking of 100 million shillings business.
Watu wengi walioanza biashara na milioni 100 walifilisika kwa sababu hawajui the process during the journey,
Many people who began 100 million shillings, they were bankrupt because they don't know the process. Hawajui mchakato.
hawajui mchakato katika safari.
They don't know the process in the journey.
Lakini ona alianza biashara na shilingi 10,000, ikapanda ikapanda.
But see one who begins a business with 10,000 shillings and it grows and goes higher.
Siku anaenda kukopa milioni 100, anaenda kujalazia.
The day he takes a loan of 100 million, he is going to fill up.
Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Angalia leo wanaobebwa katika kazi,
Look today, those who are carried in their employment,
they don't have that heart
hawana ule moyo
wa kutumika katika kazi.
of serving in their jobs.
Unaenda kwenye ofisi, mtu ni labda ni customer care manager au customer ni nini relationship huko,
You go to an office with a customer service manager.
the way anavyo behave,
The way that they behave,
the way anavyo treat watu, unajiuliza huu ni mmea uliochipua
the way that he treats people, you ask yourself, is this something that just sprouted,
ukajikuta umemea,
that found itself there?
au kuna process
Or was there a process
ambayo alipitia mpaka akakaa hapo?
that he went through in order to sit there?
Ukishakuwa na kazi maalum ya Mungu,
When you have a specific assignment from God, you don't have to be a preacher.
si lazima uwe mhubiri. Unaweza ukawa hauna mtoto mpaka leo, lakini kumbe tumbo lako la uzazi limebeba assignment.
You may not have a child till today, but your womb is carrying an assignment.
Kwa hiyo kukaa kwako mpaka leo ni kwa sababu uko katika mchakato.
So you staying till today is because you're in a process.
Duniani wote tumetengeneza kwa mfano wake, ila kinachotutofautisha
In this world, we're all created in his image. But what differentiates us?
kazi.
Assignment.
Mwambie jirani yako, kinachotofautisha ni kazi.
What differentiates us is our assignment.
Mwambie kinachotofautisha ni kazi.
What differentiates us is an assignment.
Mwambie kinachotofautisha ni kazi.
What differentiates us is an assignment.
Siku moja niliingia prayer room nyumbani,
One day I went to my prayer room at home,
nikakuta kuna kitabu fulani mke wangu waga akiexpose anakificha ficha.
and I found a certain book that my wife hides.
Kwa hiyo nikakuta kile kitabu prayer room,
So I found the book in the prayer room.
na nilikuwa nimeamka toka saa 7. Kwa hiyo huyo ilikuwa mida kama ya saa 11 hivi na nusu.
And I had woken up long time ago. It was 5 a.m.
Nikakuta katika prayer point
And I found among the prayer points, she has prayer points to pray for me.
ana prayer point za kuniombea. Alafu nikaanza kumshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu nikijiuliza mimi ni lini nilikaa nikajiombea, sikumbuki.
And then I started to thank God for her. Because when I asked myself, when did I sit and pray for myself? I don't remember.
Kila nikilala nikiamka nawaza kazi niliyopewa.
Every time I sleep and wake up, I think of the assignment I have.
Yaani kila nikilala nikiamka ninaona macho ya watu 10,000 yananiangalia.
When I sleep and wake up, I see 10,000 eyes and they're crying or they're happy.
Either they are crying or they are happy. Kwa hiyo hata kujiombea
So even praying for myself,
nasahau.
I forget.
Ukitoa lile ombi ambalo waga naomba nikiingia kwenye gari,
When you remove the prayer that I pray when I enter my car,
kwamba nikae nifunge kwa ajili yangu, sikumbuki.
that I should sit and fast for myself, I don't remember.
Kinachonitesa ni assignment.
What I struggle with is my assignment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna siku nilikuwa naongea na ndugu yangu Mtumishi Sunbella, kaka yangu, ndugu yangu, baba yangu.
One day I was speaking to my father, my brother, Pastor Sunbella.
Akaniuliza, hivi mara ya mwisho umejiombea wewe lini?
He asked me, when is the last time you prayed for yourself?
Nikamwambia sikumbuki.
I said, I don't remember.
Akaniambia hata mimi mwenyewe sikumbuki.
And he said the same.
Kwa tukaanza kuomba Mungu atuinulie watu watakaoona ukubwa wa hii kazi na kuacha kulala na kutuombea.
So we prayed for God to lift up people who will see the greatness of the assignment and stop sleeping and pray for us.
Na tukamwambia Mungu, whenever watakapotuombea,
We say, God, whenever they pray for us,
may your favor be upon them.
kibali chako kiwe juu yao.
May your grace be upon them.
Neema yako iwe juu yao.
Whatever they want, wape.
Chochote wakiombacho, give to them.
Kwa hiyo Mungu anapokupa kazi,
So when God gives you an assignment,
ndani yake anaweka kitu cha kutofautisha.
he places something to differentiate you inside.
Na Mungu akiweka kazi,
And when God places an assignment,
ni responsibility yake,
it is his responsibility.
ni jukumu lake kuhakikisha anakupeleka kiwango baada ya kiwango.
It is his responsibility to make sure he takes you from level to level.
Yoyote aliyebeba kazi, iwe ni biashara, iwe ni ajira sawasawa na kile ulichokisomea, iwe ni kazi sawasawa na kile Mungu alichokitengeneza.
Anyone carrying an assignment, be it business or employment, or employment according to what God made.
Listen, tunaposema kazi iliyowekwa na Mungu katika safari ya maisha ya mtu, tunazungumza kitu ambacho Mungu amekipanda, kiko within the person,
Sikiliza. When we see an assignment by God in the journey of someone's life, we speak of something that God has planted. Iko ndani ya huyo mtu.
kiko ndani ya huyo mtu.
It is within that person.
Hatuzungumzi kitu ambacho hakijapandwa ndani ya mtu.
We're not speaking of something that hasn't been planted.
Kwa hiyo kitu kikipandwa ndani ya mtu, there is a journey.
So when something is planted inside, kuna safari.
Kwa hivyo zako kuna safari.
There is a journey.
Ndio maana before
That's why before
hujatamani
you desire
kununua nyumba Masaki, hebu kaa na huyo tajiri
to have a house in Masaki, sit with that wealthy person
ambaye hajanunua kwa kukopa,
who was not bought with a loan.
alizihesabu zikatoka, alafu muulize unalala saa ngapi?
He counted the money and paid. And ask him, what time do you sleep?
Nilisoma Biblia nikashangaa sana this week nilipogundua tajiri
I was shocked this week when I realized the wealthy man
ana starehe kidogo sana kuliko maskini.
has a little pleasure more than a poor person.
Nilipoelewa maskini, yani mhubiri sio anatoaga wapi maneno yake, kwa maskini analala sana
When I understood that a poor person, where does the preacher get his words? That the poor person sleeps a lot more than the wealthy person.
kuliko tajiri. Bwana Yesu asifiwe. You can't find a rich person yuko busy anaji snap.
Praise the Lord. You can't find a wealthy person busy on Snapchat.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa niko Sheli, huyu mtu jina lake naliweka reserve.
I was at an oil Shelley's.
I put this person's name on reserve.
Tunasafiri.
We are traveling.
Naambia mbona hatuondoki?
I said, why aren't we leaving?
Kumbe anajisnapchat.
But he's on Snapchat.
Anarusha.
And he's throwing it online.
Ikabidi nimfanyie counseling.
I had to cancel him.
Niambia, if you want to be rich, hivi vitu havipo kwa sababu matajiri they always prefer privacy.
Kama unataka kuwa tajiri, wanapenda sana usiri wao.
Tajiri yoyote anapenda usiri, ndio maana there are very few rich people wanaweza wakakupa siri ya kuinuka kwao, wachache sana.
They love their privacy. A few people can give you the secret of their lifting, very few.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo whenever there is a God assignment,
Praise the Lord. Pale kukiwa na assignment ya Mungu,
there is a journey.
kuna safari.
There is a journey.
Kuna safari.
Unaweza ukawa umefikisha mpaka miaka 45
You could have even reached 45 years
na ukawa bado hauja unlock kazi iliyowekwa na Mungu ndani yako.
and still you haven't unlocked God's assignment.
Ukawa bado haujaifungua hiyo kazi au haijafunguliwa.
You could have still not unlocked that assignment.
Ndio maana Mungu ametupa somo hili, kwa sababu katika somo hili Mungu atafungua hizo kazi ndani ya watu.
That's why God has given us this study. Because within this series, God will reveal those assignments in people.
Kwa hiyo narudia tena mara kwa mara katika safari hii lazima unielewe maneno haya.
I repeat myself, you must understand.
Tunaposema God assignment, si lazima kushika kipaza sauti kama hiki ukahubiri injili.
When we speak of God's assignment, you don't have to be holding a mic as this one and preach the gospel.
Inaweza ikawa wewe ni mwalimu, hiyo ndio assignment iliyoko kwenye maisha yako.
You could be a teacher. That is the assignment upon your life.
Inaweza ikawa wewe ni kingdom financer, ndio kazi Mungu anaweka ndani yako.
You could be a kingdom financier. That is the job God has given you.
Inaweza ikawa wewe ni mkurugenzi mahali, unatakiwa ukae kwenye kiti kwa ajili ya watu.
You could be a director somewhere. You should sit in a position for other people.
Inaweza ikawa katika tumbo lako la uzazi umebeba rais wa taifa.
It could be within your womb. You're carrying the president of the nation.
Kwa hiyo God assignment ni kitu ambacho kinaenda zaidi ya.
God's assignment is something that goes further than.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutaongozwa na kitabu cha Kutoka
We will be led by the book of Exodus, chapter 3,
sura ya 3. Nisomee mstari wa kwanza
from verse 1
mpaka wa 15.
to verse 15.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwambia kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Biblia ni ya kwako, mpigie neno mstari hilo. Hakika nimeona mateso ya watu wangu. Endelea. Pigia mstari hapo, ni kitu kikubwa sana hicho. Endelea.
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani Hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu wa Israeli katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya: Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy
2:2.
chapter 2, verse 2.
Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani, katika utauwa wote na ustahivu.
Case study yetu ni Moses.
Our case study is Moses.
I love Moses.
Nampenda sana Musa.
I love Moses.
Nampenda sana Musa.
Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3,
When you read the book of Exodus chapter 3, there is something we will look at.
kuna kitu ambacho tutakigusa. Lakini kabla tujagusa hapo,
But before we go there,
Musa
Moses,
alitokea familia ambayo ni ya kawaida sana.
he came from an ordinary family.
Nimesoma Biblia, labda niulize na wenzangu.
I read the Bible, maybe I should ask.
Sijawahi kumuona baba yake Musa.
I've never seen Moses' father.
Sijawahi kumuona baba yake Musa.
Have you seen Moses' father?
Sijawahi kumuona baba yake Musa.
Have you seen Moses' father?
Sijawahi kumuona baba yake Musa.
I've never seen Moses' father.
Biblia haijamrecognize.
The Bible doesn't recognize him, so he's not there.
Kwa hayupo. Anaonekanika mama yake Musa.
Moses' mother is there.
Mama ambaye
A mother who,
wakati wake wa kujifungua ulipofika,
when her time of giving birth arrived,
kuna oda ilitoka
there's an order that came from the seat of the Pharaoh
kwenye kiti cha Farao ya kwamba wazaliwa wote wa kiume
that the children, the male children, should be murdered.
wauawe. Lakini kwa sababu kuna mwanamke mmoja anatafutwa na hawakujua ni yupi, kwa ile kauli yenye mamlaka ilitoka kwa ajili ya kuhakikisha
But because there is one woman they're looking for, and they didn't know which one. So that statement with authority, it came in order to make sure
Waisraeli wote hawaongezeki.
that all the Israelites don't increase.
Tena hao wanawake hao wa lile kabila la
And these women of that tribe that Moses is from, they should not increase.
aliyotokea Musa wasiongezeke. Kwa hiyo yule mama alipozaa mtoto,
Therefore, when that woman gave birth,
Biblia inasema mama yake Musa alipoona uzuri wa mtoto wake.
the Bible says, when Moses' mother saw the beauty of her child,
Sasa haimaanishi mama yake aliona mtoto wake anapua kama mshumaa.
it doesn't mean that the mother saw the son was so pretty, or that when he laughs he has dimples,
Haimaanishi alimwona mtoto wake akicheka anabonyea kwenye mashavu. Haimaanishi mama yake aliona mtoto aliyemzaa ni mweupe pe.
or that he is so fair-skinned.
Haimaanishi hiyo.
It doesn't mean that.
Kwa jicho la kiroho, mama yake Musa alipoona uzuri wa Musa, simply meaning, ina maana ya kwamba alipoona kazi maalum ya Mungu iliyoko ndani ya Musa, ndio huo uzuri ulioonekana kwa Musa.
In the spiritual eye, the mother of Moses, when he saw the beauty of Moses, it means when she saw the specific assignment that's within Moses, that is the goodness that could be seen in Moses.
Kwa alipoona uzuri, maana yake alipoona kazi iliyoko ndani ya Musa, akamtengenezea kikapu,
So when she saw the goodness, that means when she saw the assignment that's inside of Moses, she created a little ark.
wala hakutoa jina kwa ajili ya mtoto.
She didn't give a name for the child.
Alipoona uzuri, akaamua kumtengenezea kikapu.
When she saw the goodness, she created a little basket.
Alichokuwa anapambana nacho mama yake ni kuficha kazi iliyoko ndani ya Musa.
What she was fighting for is to hide the assignment within Moses.
Mama yake angekuwa hai, ningeenda kumuuliza aliona nini.
If the mother was alive, I would have asked, What did she see?
Hata kama hakuwa na picha kamili, lakini alisense ndani.
Even if she didn't have a complete image, but she sensed inside.
Listen, anapozaliwa mtu ambaye amebeba kazi maalum ya Mungu, hata wakunga katika hiyo hospitali, hata wakunga kijijini, wanajua kabisa aliyezaliwa leo ni mtu aliyebeba kazi maalum, si mtu wa kawaida.
Sikiliza. When someone who carries God's assignment is born, even those who are giving birth in the hospital, even those who are in the village, they know the one who was born today is someone carrying an assignment. It's not an ordinary person.
Ndio maana kuna watu maisha yao yaliharibika siku waliozaliwa, kwa sababu kuna wakunga ambao they are spiritualist.
That's why there's people here. Their lives were destroyed when they were born. Because there's people who they are spiritualists.
Kuna wakunga ambao they can see.
There are those who they can see.
Tunaposema mtu ni spiritualist, anaweza akawa sio nabii, lakini ana pepo la utambuzi, na akawekwa hospitalini, akawa ni mkunga.
When we say they're spiritualists, they may not be a prophet, but they have a divination spirit. And they could be placed in the hospital and be a midwife.
Kazi yake ikawa wanapozaliwa watu ambao wana kazi maalum, kazi yake ni kuua kilichopo ndani ya watu ambao wana kazi maalum.
And the job is when children who have an assignment are born, his job is to kill what is inside of those children.
When I was praying, Mungu akaniambia kuna watu wameishi maisha matupu, kuna watu wameishi maisha ya ukiwa, kuna watu wameishi maisha ya vilio, kwa sababu siku waliozaliwa kuna mikono ya wakunga iliyowabeba, na hii mikono iliondoa kazi maalum.
Nilivyokuwa naomba, God told me, some people have lived empty lives. People have lived desolate lives. People have lived lives of tears. Because the day they were born, they were midwives' hands that carried them. And these hands, they removed the specific assignment.
I pray before my Lord today.
Ninaomba mbele za Mungu leo.
Kila aliyebeba kazi maalum na siku aliyokuwa anazaliwa kuna kitu kikafanyika kwenye maisha yake, Mungu wa haki arudishe katika jina la Yesu.
Everyone carrying a specific assignment. And the day that they were born, something was done in their lives. May the Lord return in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Kwa hiyo kuna watu siku waliozaliwa, kuna watu walikuja na baby, inaitwa baby nini?
Some of you, the day you were born, some people came with baby carriers.
And I'm still logging, bado natafuta, bado na rock concept ya baby shower
I'm still logging. The concept of baby showers.
ilitokea wapi? I'm still logging. I'm not against it, but I'm still logging spiritually.
Where did it come from?
Relax. Sijaipinga, don't quote me wrong. Lakini kuna watu ambao wana monitoring spirit, wanagundua kabisa katika tumbo hili la uzazi huyu mtu amebeba mtu mwenye kazi maalum.
There's people who have monitoring spirits. They know that within this womb, this one is carrying someone with a special assignment.
Sasa ili tu abort hiyo kazi, ni lazima tuwai kilichobebwa.
In order to abort that assignment, we must find that thing first.
Kwa unajikuta unakuwa katika hii dunia wewe ni mtupu,
So you find yourself in this world, you are empty.
wewe ni mtupu.
You are empty.
Kuna miti moja iko jangwani inatoaga miba.
There's one lady who usually aborts.
Hilo ni mti ambao popote ukipandwa, hata kama kwa wengine mvua inanyesha, matunda yanatokea, we miiba tunatokeza,
Wherever the tree is planted, even if to others it rains and the fruit appears, it's just the pregnancy that shows.
miiba tunatokeza.
Just the pregnancy that shows.
Na kila ukijitafakari unaona kabisa kuna kitu ndani yangu kiko wapi?
And every time you reflect, you see that there's something inside. Where is it?
Ulishawahi kujiuliza yule mtu ambaye alipigwa na wanyang'anyi akawekwa pembeni?
Have you ever asked the one who was beaten and was set aside?
Biblia inasema watu walipita wakamweka kando, mpaka kuna Mlawi, sijui yule kuhani alikuwa anaenda kufanya nini kule, mpaka kuna Mlawi alikuwa anakatisha na yeye akamwacha, until God
The Bible says many people passed him aside. Even a priest, I wonder what he was doing. Even a Levite was passing, and he also left him. Mpaka Mungu,
alipotuma mtu mmoja.
when he sent one person,
Yule mtu angekuwa hana assignment, Mungu asingetuma yule mtu akamchukue akamweke hotelini alipe bili zote za kukaa hotelini.
if that person didn't have an assignment, God wouldn't send the person to pick him up and put him in a hotel and pay all his bills.
Kwa hakuna watu ambao wanakutana na resistance kubwa kama watu ambao wana God assignment.
There's no people with greater resistance than people who have God's assignment.
Huyu ni Musa, na huyu Musa anapozaliwa, kama mama yake asingekuwepo, maana yake Musa asingekuwa kwenye kikapu.
This is Moses. And this Moses, when he is born, if his mother wasn't there, that means he wouldn't be put in a basket.
Najiuliza cha pili, ilikuwaje binti Farao akaacha swimming pool zote zote zote?
I'm asking myself, how come the daughter of Pharaoh left all the swimming pools? All of them. All of them.
Alipoacha swimming pool zote, akaamua kwenda kuoga mtoni.
And when she left all the swimming pools, she decided to swim in the river.
Wakati mimi nilifundishwa mtoni kuna mdudu anaitwa chunusi, akikung'ata unapata shida.
While I was taught that there are leeches, and when he bites you, You have trouble.
Lakini kule mtoni maji yake
But the water as well,
kama yametuama, kuna magonjwa.
there are many diseases in there.
Lakini Mungu akampeleka kwenye maji yanayotembea.
But God took him in flowing water.
Akiwa anaogelea akaona kikapu.
As she is swimming, she found the basket.
Normally katika itifaki yoyote, unapokuwa unamlinda mtu, hautakiwi kumruhusu unayemlinda kinapotokea chochote akichukue, mpaka wewe mtu wa usalama ukichukue, ukiangalie kwanza kwa ajili ya kutetea uhai wake.
Hakuna mtu. Within the proper assignment, when you're protecting someone, you should not allow the person you're guarding for them to pick anything up until you, a security person, you take it and look at it in order to fight for their safety.
Lakini itifaki ilivunjika, kikapu kilifunguliwa na binti Farao.
But the protocol was broken. The basket was opened by the daughter of the Pharaoh.
Karakta nyingine ya pili, waliobeba kazi maalum ya Mungu,
The second characteristic, those who are carrying specific assignment from God,
kazi yao nyingine ni kuvunja taratibu ili vilivyoko ndani yao viweze kupita.
their other assignment is to break protocol for the things inside of them to get out.
Lakini hawa ni watu ambao katika safari yao njia hazifungukagi kwa haraka.
But they are also people who, within their journey, their paths are not opened easily.
Ilibidi akae kwenye maji.
She had to be in the water.
Biblia haisemi kikapu kilitembea kwa siku ngapi, lakini there is a process.
The Bible doesn't say how many days he was there. Lakini kuna mchakato.
Nchi ikiwa katika hamaki ya watoto wa kiume kuuawa wote, ikulu ya mfalme, mtoto anaona kikapu.
When the land is within chaos of all male children being killed, the White House of the king, the child sees a basket.
Nilitegemea wamuue yule mtoto kwa sababu
I would have expected for them to kill that child because
kuna amri imetoka.
there is an order that came out.
Ukibeba kazi ya Mungu yoyote ile,
When you're carrying God's assignment, any assignment of God, whether it's business
yoyote ile, business, ajira, utumishi, hata kama kuna mahali ambako hautakiwi kuishi, Mungu atahakikisha anatengeneza mazingira, atahakikisha there is supernatural favor ambayo nature haitakukataa.
or employment or ministry, even if there is a place where you're not meant to live, God will make sure He creates a situation. He makes sure there's supernatural favor, that nature will not reject you.
Nature haikumkataa Musa.
Nature did not reject Moses.
Kwa nini haikumkataa Musa?
Why didn't it reject Moses?
Kwa sababu Musa alikuwa ni superior.
Because he was superior.
Musa alikuwa ni mwenye nguvu.
Because he was of power.
Hata kama alikuwa na siku 2 au 3, kwa sababu ya ile kazi iliyoko ndani yake.
Even if he was 2 or 3 days old, because of the assignment inside of him.
Watu waliobeba assignment ya namna hii
People carrying such assignments,
wana uwezo wa kuishi mahali wengine wakiishi kwa siku moja wanaondoka.
they have the ability to live in places where others, if they live for one day, they will die.
Mimi I can stay anywhere,
Mimi naweza kuishi popote.
na ninaweza nikaishi na mtu yoyote.
And I can live with any person.
I will show you.
Nitakuonyesha.
Musa anabebwa,
Moses is carried
anakaa ikulu.
and lives in the White House.
Kama ni Cerelac alikunywa,
If it's Cerelac, he drank it.
kama ni oats, sio oats.
If it's oats, he ate.
Huwezi kuparanganyana na uji wa ulezi ikulu wa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuna vyakula ikulu vinaliwa kwa sababu vimekumbukwa, na kuna watu ni menu yao ya kawaida.
You know there's foods that you eat because you remember them.
Hivi ni vitu viwili tofauti.
These are two different things.
Sasa usitoke outing na mtu ambaye unachotaka kuagizia wewe ni sehemu yake ya chakula cha kila siku, na wewe ukaagizia iko iko.
Don't go out with someone and what you want.
Utakuwa umeidhulumu nafsi yako furaha ya chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
One day rafiki yangu mmoja akaniita, akaniambia Joe.
One day my friend called me and said, let's go.
Joe anataka Joe huyo.
He said, Joe.
So wengine Yohana. Anataka Joe. Akaniambia njoo hapa Protea
He said, come to this hotel.
tupate breakfast ya buffet.
Let's have breakfast.
Nikamwambia sasa niko mbali. Akaniambia wewe usijali, chukua pikipiki utawahi.
I said, I'm far. He said, take a bike because I didn't have a car.
Sasa kipindi hata gari sina. Unawaza kweli nitoke mpaka Protea? Akaniambia njoo. Kufika pale buffet ya chai.
He said, come. There was a breakfast buffet.
Mwenzangu anakunywa tu uji na matunda.
And he's just drinking porridge and fruits.
Mimi nilihakikisha napita kipengele baada ya.
I made sure I went step by step every meal.
Sasa wewe usiende mahali na mtu akaagizia ugali. Kwa mwenzako ugali anakulaga kwa matukio na wewe ukaagizia nini?
Don't go somewhere and follow someone's order.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaniambia John nakupenda kwa sababu wewe you're always you. Nikamwambia yes, I have to be me.
Nikamwambia hapa tutakuwa na haraka hata kama ni masaa mawili.
I said, we have no rush.
Tunakula upole pole.
We will eat one thing at a time.
Na unakuwa hauna haraka, unawahi wapi?
Where are you going? There's no rush.
Vyote vilivyoko mezani pale ni kwa ajili yako.
Everything is on the table, and it's for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa kumbuka huyo mwenzangu yule ni maisha kwa miaka hiyo mwenzangu yule ilikuwa ni desturi yake Bwana Yesu.
This was a normal thing for him.
Kwa hiyo hata akilipa breakfast pale 25,000 30,000, kunywa tu uji na matunda kwake ni kawaida. Sasa wewe mimi nikiwaza chai maharage unachanganya na sukari na chapati. Hapo na babuka upande mmoja upande wa pili, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Musa anaishi Ikulu.
So Moses lives in the White House.
Akila dagaa ni amependa kula dagaa.
If eating sardines is because he wanted.
Akila sukuma wiki na amependa kula sukuma wiki.
If it's greens, it's because he wanted to.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. I love God.
Praise the Lord. Nampenda sana Mungu.
Nimekumbuka mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna siku tukaenda ofisini, ndio nimeingia kwenye kazi.
One day we went to an office
Tukaandaa kikao cha madirectors na wajumbe wa bodi.
and there was a directors meeting.
Sikumbuki kipindi kwa hayati ilikuwa inaitwaje.
I don't remember what the hotel was called.
Na tumefika pale na arrange pale wakubwa wanakaa na nini. Na sisi pia tunajichanganya wafanyakazi.
So we mixed ourselves.
Nishazoea kama mantilie, sukari ni kwenye kopo.
And I was used to ordinary food. Sugar is in a can.
So nauliza sukari iko wapi?
So I was asking, where is the sugar?
Nikanywa cappuccino ikiwa chachu, hata sijaweka sukari.
I drank a sugarless cappuccino.
No, tena nikakosea nikaagizia coffee, wakaniletea espresso. Espresso is among the strong coffee. Coffee nyeusi chungu. Na ninauliza sugar hamna.
I'm asking, where is the sugar?
Sasa kwenye chai ya jioni ndo nikagundua sukari ipo kwenye vile vikaratasi.
But in the evening one, I realized it's in the little packets.
Nikuchekesha kingine tena. This is my journey. Bwana Yesu asifiwe. I was in Botswana.
Praise the Lord. Nilikuwa Botswana.
Nikagonga injili church.
And I preached the gospel in church.
Apostle Sakufiwa akaniambia,
And the apostle told me,
wazee wameniambia tukupeleke kwenye mango the very expensive area.
the elders told me to take you out for you to have lunch in an expensive place.
Ukapate lunch. Nikasema amen.
I said, amen.
Mfukoni najiuliza kwa nini hiyo wasiniongezee kwenye.
I asked myself, why shouldn't they give me this money instead?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumefika pale, kumbe hatuendi kunawa kwenye sinki.
We arrived there. We're not washing our hands at the sink.
Kuna vitambaa vimekuja, mimi sijui kama ni vya nini.
There are special handkerchiefs.
Sasa kucheza na ile nyama inakuja iko kwenye fimbo hivi. Nilikula kidogo sana nikasema I'm full. You know we have the evening service, so I have to go and prepare myself.
I ate very little. And I said, I'm full.
Sio kama naenda kujiandaa. Naona aibu. Watu wakikutreat katika mfumo wa international, you have to behave like any
I didn't international.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho yake nikamwambia Apostle, can we go again there?
Praise the Lord. But the next day, I said, can we go again?
Si nilienda nikagoogle hivyo vitu nikaviangalia na nini, nikaona kumbe kuna hawa, kumbe vile vinavyokuja vinatoka huku kama nini sijui vile.
I went and Googled how to use things.
Unyevu unyevu na unaua nini? Bakteria. Hallelujah. Sasa Musa haishi maisha hayo.
Now Moses doesn't live that life.
Anaishi maisha ya high level ikulu.
He lives a high-level life.
Anakula kila anachokitaka ikulu.
He eats whatever he wants.
Cerelac anakunywa, oats anakunywa.
Cerelac he drinks. Oats he drinks.
Akikohoa tu kidogo, oh sorry Moses.
If he coughs, people are attending him.
Akipiga tu miayo, what's wrong Moses?
When he yawns, people ask him what's wrong.
Lakini ndani yake kuna nini?
But inside there's an assignment.
Ndani yake kuna nini?
Inside there's an assignment.
Musa kuna siku anasema hapana.
There's a day Moses says no.
Musa anatoka.
He leaves.
Kitu gani kinachomtoa Musa anaenda kwa Wamidian kutembea?
What took Moses to the Midianites?
Ukisoma sura ya pili mstari wa 11,
When you read chapter 2, verse 11, Moses goes to the Midianites.
Musa anaenda kwa Wamidiani. Kwa nini Musa atoke ikulu?
Why should he leave the White House?
Musa anatoka ikulu bila mwangalizi yoyote.
He leaves the White House without any escort.
Kumbuka ni mjukuu wa Farao, Farao aliyemwadapti kupitia binti yake.
Remember, he's the grandson of the Pharaoh. The Pharaoh who adopted him through his daughter.
Sikiliza, when you are king, watoto paka wajukuu wanapewa favor, wanapewa ulinzi wao, wanapewa msafara wao kwa ajili ya ulinzi.
Listen, ukiwa ni mfalme, The children, even grandchildren, they are given favor. They are given their own security, and they are given their escort for security.
Huwezi kumkuta mtoto wa mfalme anatafuna indi la kuchoma barabarani.
You cannot find the child of a king just chewing on food on the street.
Kwa hiyo anapewa special treatment.
So he's given special treatment.
Lakini kwenye kitabu cha Timotheo cha pili, Timotheo wa kwanza 2:2 inazungumza kwa habari ya utulivu, amani na utauwa kwa walio wafalme.
But in the book of 1 Timothy, chapter 2, verse 2, it speaks regarding peace and dignifiedness to those who are kings.
Musa ndani yake ana assignment ya utauwa, na hiyo kazi aliyonayo inamnyima utulivu wa kukaa ikulu.
Moses has an assignment of being dignified. And the assignment he has, it makes him miss peace.
Anasema siwezi nikakaa ikulu, wacha nitoke ikulu.
He says, I cannot live in the White House. Let me leave the White House.
Anaondoka mara ya kwanza akiwa mwenyewe, anaenda kwa Wamidiani.
He leaves the first time alone, and he goes to the Midianites.
Anapokuta Wamidiani, anakuta kuna ugomvi.
And when he finds the Midianites, he finds there is a fight.
Musa anachokifanya, anamtandika mtu mmoja, anamtetea mtu wa kabila yake.
What Moses does, he fights and beats one person, and he defends another of his tribe.
Nilikuwa najiuliza,
I was asking myself, this Moses, he grew up in the White House.
Musa huyu amekulia ikulu, amewezaje kugundua huyu ni ndugu yake anaonewa?
How could he know it's a fellow tribesman?
Mungu akiweka kazi ndani, ile kazi inakupa macho ya kutambua, ile kazi inakupa hisia za kuhisi.
When God places an assignment, that assignment gives you eyes to see. It gives you emotions to sense.
Hisia ndani ya nafsi zinapelekea Musa afanye maamuzi na awe tayari kwa ajili ya nini?
Emotions in your soul. They cause Moses to make a decision and be ready for what?
Ya kumtetea ndugu yake.
To defend a fellow brother.
Kwa hiyo Musa anaanza kufanyia kazi kazi yake kabla hajaenda kukabidhiwa rasmi.
So Moses starts to work on his assignment before he is given officially.
Sikiliza, kuna Mungu kukupa kazi na kuna Mungu kukukabidhi hiyo kazi.
Listen, there is God giving you an assignment, and there is him giving it to you officially.
Ndio maana kuna watu mlianza kuuza maduka ya watu,
That's why some of you started to sell in people's business.
alafu kuna siku Mungu akaamua akupe kazi ya kuwa na duka lako.
And then one day God gave you your own shop.
Yule mtu alitumika kuprovoke, kuchochea kazi iliyoko ndani.
That person was used to provoke the assignment inside.
Ndio maana kuna wengine mmeajiriwa, mtaenda kuwa na makampuni baada mpaka isini zikiisha.
That's why some of you are employed, but you have your own company.
Mungu atakachokifanya, alikuweka mahali upate experience ya utaratibu unavyoenda.
What God will do, he placed you somewhere for experience of how the procedures go.
Kuna mahali Mungu anakuweka kwa ajili ya kupata utaratibu.
There's a place God is putting you to know.
Kuna mahali Mungu anakuweka kwa ajili ya kupata maarifa.
There's a place he's putting you for knowledge.
Musa amekaa ikulu, amewezaje kumtambua ndugu yake?
Moses lived in the White House. How could he know his fellow tribesmen?
Kwa nini Musa alipata ujasiri wa kutoka ikulu ili aende nje?
How did he get the courage to leave the White House in order to go outside?
Na alipoenda kwa Wamidiani, kwa nini aliweza kumtetea ndugu yake?
And when he went to the Midianites, why could he defend his fellow tribesmen?
Assignment.
His assignment.
Huwezi kuniambia you are somewhere
You cannot tell me you're somewhere
halafu unaiba,
and then you steal
halafu una dream za kuwa a billionaire
and then you have dreams of becoming a billionaire
ambaye uko chini ya Mungu, labda uwe chini ya madhabahu nyingine, kwa sababu Mungu atakupa pale uishi katika uaminifu ili kazi yake uje uifanye katika usahihi.
and you are under God. Maybe you should be under another altar, because God will make you live in faithfulness in order to do his work.
Musa anasema no, hata kama ikulu wananipigisha mswaki, hata kama kuna washing machines, hata kama kuna vitu vyote, mimi sitakaa, wacha nitoke.
Moses says no. Even if the White House, they brush my teeth for me, even if there is washing machines, even if there is everything, I will not stay. Let me go out.
Anatoka bila kuwa na msafara, anatoka yeye mwenyewe.
He leaves without an escort. He leaves alone.
Anapokuta anakuta ndugu yake anaonewa, anapokuta ndugu yake anaonewa, Musa anaamua kumtetea ndugu yake.
When he finds his brother being oppressed, when he finds his brother oppressed, Moses decides to defend his brother.
Aliwezaje kumhurumia mtu ambaye hamjui?
How could he have compassion over someone he doesn't know?
Kazi, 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 kazi.
Assignment, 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 assignment.
Karabasata. Kazi na tabia ya kuprovoke,
An assignment tends to provoke.
kazi na tabia ya kuchochea, na mwenye kazi ndani yake ni sawa na moto wa kuni.
It tends to provoke. And the one with an assignment is as a fire, a wooden fire.
Utaandaa vitu vitatu ili chombo kije kukaa vizuri.
You'll prepare three woodens for something to sit on top.
Alafu utatafuta kuni porini kutoka ulipo kwenda kufuata kuni.
And you'll find wood in the forest. From where you are to go find it.
It's a process.
It's a process.
Ni mchakato.
It's a process.
Kuna tofauti anayeandaa moto wa kuni na anayewasha jiko la gesi au jiko la umeme.
There's a difference with someone who uses wood and someone who opens a gas stove or an electric stove.
Musa tayari kuna mafiga matatu ya mawe, alafu kuna kuni anaenda kuzitafuta, anaenda kuzitafuta nje ya ikulu.
There are already three stones, and there's woods he wants to find. He's going to find it outside the White House.
Ndio maana watu wengi wenye kazi ya ndani yao, kuna saa anasema no, nikiangalia mazingira they are comfortable, mazingira ni mazuri kabisa, kila kitu kiko ndani, lakini hapana, I have to come out.
That's why many people with an assignment, sometimes you say no. When I look at the situation, it's comfortable. It is very good for me. Everything is inside, but no. Lazima nitoke.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yes, tunaimbaga tambalale tambalale kwa Yesu, lakini I'm telling you there is a lot of mountains and mountains.
Yes, we sing that it is smooth. There's a lot of mountains and mountains.
Ule utapanda mlima huu, utashuka, utapanda mwingine, kwa sababu there is a process mpaka kufikia wewe kuwa wewe 100%, mpaka wewe uzalishe watu wengine watakaokuwa kama wewe.
Today you'll climb this mountain and you'll come down. You'll climb another one. Kwa sababu kuna mchakato. Until for you to become you. Until you produce other people like you.
Musa anaamua kufanya hilo jukumu, alafu Musa anarudi tena ikulu.
Moses decides to do that responsibility. And then he returns to the White House.
Siku nyingine Musa anatoka,
Another day, Moses, he leaves.
anavyoenda anakuta ndugu yake wanaoneana, anataka kuamua, wanamkataa,
And when he's going, finds a brother. They are opposing each other. And he wants to decide. And they reject him.
wanamwambia we have your file,
And they tell him, we have your file.
tuna faili lako,
We have your file.
hufai wewe Musa, wewe ni mbaya,
You are no good. You are evil.
haubebeki, una kihelehele, unakaa ikulu, huku nje umefuata nini?
You cannot be carried. You are just taking yourself forward. You live in the White House. What do you want here?
Unakaa ikulu, huku nje unafuata nini?
What are you doing outside?
Musa, listen, hauwezi kutuamua.
Moses, listen. You cannot judge.
Wanamkataa.
They reject him.
Ndugu zake wanakataa kazi iliyoko ndani.
His brothers, they reject the assignment inside.
Ikiwa kuna kitu ambacho Mungu akikubebesha kazi,
If there is something that when God gives you an assignment, should it be before he hands it over or after handing it over?
iwe kabla hajakukabidhi au baada ya kukabidhiwa, rejection
Kukataliwa it's part.
ni sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana hata kuna wengine mlikuja Dar na mifuko ya mjomba Kaja,
That's why some of you came to Dar
alafu uliwaambia ndugu zako, I have a dream, nikienda Dar es Salaam nitafanikiwa.
and you told your brothers, I have a dream, that when I come to Dar es Salaam, I will succeed.
Kwa hiyo kuna wengine leo wanakwambia ulifanya maamuzi mazuri sana, kwa sababu pia wewe ndio umebeba kuishi kwao.
So some today, because you're carrying their livelihood.
Kwa hiyo kipindi kile wao hawakuona ya kwamba umebeba kazi maalum ya wewe kufungua mlango wa wao kuja Dar.
Back then they didn't see that you're carrying and opening doors for them to come to Dar es Salaam.
Musa anakataliwa.
Moses is rejected.
Nilitegemea wangemwambia tunashukuru ulimtetea mwingine,
I would have expected them to say, thank you, you defended our brother.
lakini wanamkataa.
But they reject him.
Musa anapata disappointment
And he gets disappointment by his own people.
kwa watu wake ambao hisia zake zinamwambia hawa ni ndugu zako.
And his emotions tell him, these are your brothers.
Aliyebeba assignment, kukataliwa the part of your journey.
The one who's carrying an assignment. Rejection is part of your journey.
Mpaka hawa watu wana taarifa ya kwamba aliua, ni lazima walikaa wakanywa kahawa, au kuna watu walienda kusuka, maana sehemu nyingine pia ya kusafirisha taarifa ni saluni.
These people know that he killed. They must have sat and had coffee. Or people went to braid their hair. Because sometimes it's the salons that bring by gossip.
Wakasema jamani, acha bwana, si kuna mtu mmoja anakaa Ikulu, si ameua mtu akafukia.
They said, oh, there's one person who lives in the White House, and he killed someone and buried him.
That's why Musa, hii taarifa ilipokuja ilimdisturb, ndio maana aliondoka.
That's why Moses, when this information came, it disturbed him. That's why he left.
Mungu akikubebesha jambo, wache waseme, kwa sababu hawa hao wanaosema wewe ndio mkombozi wao.
When God brings something to you, let them speak. Because the same people who are speaking, you are their savior.
Hawa watu wanataka kukompea
These people, they want to compare
level yao na level ya Musa.
their level and Moses' level.
Wanataka kukompea kiwango cha Musa na kiwango cha kwao.
They want to compare Moses' level and their own level.
Ngoja nikushauri leo,
Let me advise you today.
katika maisha
In In this life,
usipambane na aliyoko chini yako.
do not fight against someone beneath you.
Katika maisha, usipambane na aliyoko level ya chini na wewe.
In life, do not fight against someone in a level beneath you.
Narudia tena.
I'll repeat again.
Katika maisha,
In life,
si kila vita ya kwenda front line.
not every battle is for you to go front line.
Na katika maisha, usipambane na uliyeko naye katika aliyoko chini yako.
And in life, do not fight against someone beneath you.
Ukipambana na aliyoko chini,
When you fight with someone lower than you,
ina maana you want to go down.
it means unataka kushuka pia.
Ukitaka kupambana na aliyoko chini,
When you want to fight with someone below you,
kiwango cha chini katika kiwango chako wewe,
in a level lower than yourself,
maana yake unataka uende katika level yake.
it means you want to go down to their level.
Aliyoko chini yako anapoinua vita yoyote,
The one below you, when they lift up any war,
usimjibu, kwa sababu ukimjibu utafananishwa na yeye.
do not respond to them. Because when you respond, you'll be compared to them.
Cha pili, katika maisha usipambane na uliyeko naye katika level moja.
Secondly, in life, do not fight against someone on the same level.
Katika maisha usipambane na mlioko katika kiwango kimoja, kwa sababu ukipambana na mlioko katika kiwango kimoja
Do not fight against someone you're with the same level. Because when you fight against someone on the same level,
unapoteza muda.
you are wasting your time.
Ukipambana na wote mlioko katika level moja, you waste your time.
When you're fighting with someone on the same level, unapoteza muda.
Na katika maisha usipambane na walioko juu yako.
And in life, do not fight against those above you.
Ukipambana na aliyoko juu yako, you kill your destiny.
When you're fighting with those above you, unaua hatima yako.
Ukipambana na aliyoko juu yako, unaua hatima yako, kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia.
When you're fighting against someone above you, you are killing your destiny. Because they have a great ability of helping you.
Na ukiona aliyoko juu yako yuko kinyume na wewe, jua Mungu hajampa yeye ruksa ya kugonga muhuri wa kukuvusha kutoka hapo uende kwingine.
And when you see someone above you who is against you, no, God hasn't allowed them to put a stamp to help you cross from where you are to another level.
In my life nimejifunza ku acknowledge na ku recognize kila kilichopo ndani ya mtu.
In my life, I've learned to acknowledge and to recognize everything that's inside someone, whether we're equal or they're better or they're below me.
Tuko sawa, amenizidi au yuko chini yangu. Hauwezi ukamaliza kazi ya Mungu kama ndani yako aliyoko chini unataka kumtandika, mlioko sawa unataka umtandike, aliyoko juu unataka umtandike.
You cannot complete God's assignment if inside of you you're trying to attack the one below, you're trying to attack the one on your level, and you're trying to attack those above.
No. Nilipokuwa nahubiri injili zamani maeneo mengi, ilikuwa nikifika lazima nika recognize wazee wa mji katika injili kwenye huo mji.
When I was preaching the gospel back then, when I arrive, I must recognize the elders of the village.
Hata kama wataniambia kwa protocol huwezi kumuona, ninaenda kwenye altar, naambia Mungu, I acknowledge kilichopo hapa kina matokeo makubwa kwenye huu mji.
Even if they tell me by protocol I cannot go, I go to the altar and say, God, I acknowledge what is here. It has great results in the city, and I leave.
Naondoka. Unajua kuna level ukiwepo,
You know, there's a level when you're at.
hata nikupokea unaona unampotezea muda tu.
Even the one who receives you, you see you're wasting time.
Lakini kwa kuwa unajua kanuni ya Mungu, you go there.
But because you know God's principles, you go.
You go there.
Unaenda pale.
You go there. Kwa sababu levels are differ.
Unaenda pale. Because levels are different.
Hata siku moja hatuwezi tukawa wote kwenye the same size.
Not even once. We can never be the same size.
Hata siku moja.
Not even once.
Ndio maana don't waste your time kupambana na watu.
That's why don't waste your time.
Pambana na destiny yako.
Fight to reach your destiny.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye maisha kuna kitu kinachoitwa wakati.
Praise God. There's something called season.
Siku na wakati.
A time and season.
Leo unayepambana naye, kuna siku na wewe ukifika level hiyo, kuna mtu chini na wewe atapambana na wewe, kwa sababu na wewe uliacha spirit nyuma.
Today, the one you're fighting against, there's a day when you reach that level, someone beneath you will fight because you left that spirit behind.
Don't be jealous. Yaani usiwe na chuki na watu kwenye haya maisha.
Do not be jealous against people.
Love people.
Wapende watu.
Love them.
Wapende.
Love them.
Wapende.
Take care of them.
Watunze.
Hata kama they don't care of you, you are sowing a seed.
Even if they don't take care of you. Unapanda mbegu.
Musa
Moses,
anapambanishwa katika level, anaondoka.
he is compared with the level and he leaves.
Anaporudi ikulu, anakuta Farao kashapewa taarifa.
When he returns to the White House, he finds the Pharaoh has information.
Farao alipopewa taarifa, kumbuka hakuna usafiri unaosafiri haraka kama wa taarifa.
When the Pharaoh is given information, remember, nothing goes faster than information.
Yaani kuna jambo likitokea hapa linafika paka kijijini kwenu Tandahimba, taarifa zinakimbia kwa haraka.
When something happens here, it even goes to your village. Information goes very fast.
Biblia inasema Farao aliposikia akachukia, akatoa oda Musa auawe.
The Bible says when the Pharaoh heard, he was angered. He gave an order to kill Moses, and Moses fled.
Musa anakimbia. Angalia, anakimbia tena, anaenda kwa Wamidiani.
Look, he's fleeing again. He's going to the Midianites.
Musa angekuwa hajawahi kwenda kwa Wamidiani, angepata wakati mgumu.
If he had never gone to the Midianites, he would have had a hard time.
Kuna mazingira Mungu hutupeleka kabla ya wakati ili tuweze kuelewa ya kwamba tutakapofika katika hayo mazingira maisha yataendaje.
There's a situation God takes you before time for us to understand when we arrive there, how life will go.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi naamini namheshimu sana mtu ambaye anaanza kununua paso
I tell you, respect someone who starts with a Paso car or a broken down car.
au gari mbovu. Huyu mtu kuna siku akiwa na zero brand
There's a day when they have 0 miles.
atamshukuru Mungu sana kwa sababu anajua there is a process during my journey.
They will thank God because he knows kuna mchakato kwenye safari.
Ndio maana kuna mtu amekupangisha nyumba itunze. Hakuna baba mwenye nyumba ambaye hajawahi kukaa kwenye chumba kimoja na stuli na godoro.
That's why if you're renting, take care of that home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Musa
Moses
anakimbia.
flees.
Anapokimbia anaenda kwenye kisima, anakuta binti Spora na ndugu zake wanaenda kuteka maji.
And when he flees, he goes to a well and he founds the daughter of Zipporah. They're going to fetch water.
Wakifika kwenye kuteka maji, Musa anawasaidia tena.
When they arrive there, Moses helps them again.
Ona assignment.
Look at the assignment.
Kilichomtoa huku ni kutetea watu.
What removed him there is to defend people.
Anaenda tena kwenye kisima, hana mahali pa kulala, bado anafukuza wale watu.
He goes to the well. He has no place to sleep, and he's chasing people.
Wale watu wanaondoka na taarifa gani?
What information do they leave with?
Musa aliyetokea Ikulu tulitaka kuwafanyia fujo mabinti wa kuhani.
Moses, who came from the White House, he has come here to ruin things.
Acheki Mungu alivyofanya network.
Look at how God is networking.
Musa anaenda kwenye familia ya kuhani.
Moses goes to the priest family, not to one that is not of a priest.
Haendi kwenye familia ambayo sio ya kikuhani. Wale mabinti wanawapa baba yao taarifa.
And the ladies tell their father, and he prepares a dinner.
Baba yao anaandaa dina. Anapoandaa dina, Musa anapewa mrembo.
When he prepares a dinner, Moses is given the lady.
Musa anapopewa mrembo, another journey.
When he is given the lady, safari nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia Musa
The Bible tells us Moses
anaanza kuchunga chunga.
begins to shepherd.
Alafu maandiko
And the word tells me, it tells me,
ananiambia vilio vya wana wa Israel vikamfikia Mungu.
cries of the Israelites reached God.
Kwa nini vilio vya wana wa Israel vimfikie Mungu?
Why would the Israelites cry reach to God?
Farao amekufa.
The Pharaoh is dead.
Aliyekufa mtu, sio mfumo wa Farao, sio mfumo wa utumwa katika Misri.
The one who died is a person, not the system of the Pharaoh, not the system of slavery.
Israeli wanalia kwa Mungu.
Israel cries out to God.
Wanavolia kwa Mungu, kuna mtu yuko kwa Wamidiani.
When they cry out to God, someone is with the Midianites.
Huyu aliyekataliwa ndio amebeba kazi maalum kwa ajili ya Israel.
The one who's been rejected is carrying the assignment for Israel.
Yoyote aliyebebeshwa kazi, ndani yake kuna agano, si la kwake kwanza.
Anyone carrying an assignment, inside of them there's a covenant, not for himself first.
Agano liliyoko ndani ya huyo mtu ni agano ambalo linakuwa lishawahi kutangulia kwanza, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatangaza mwisho mwanzoni.
The covenant inside them is the one that had gone ahead first. Because our God is the one who declares the ending in the beginning.
Kati yako wewe na kazi aliyokupa Mungu, chenye umri mrefu ni kazi uliopewa na Mungu, sio wewe.
Between you and the assignment he's given you, the one with a greater age is the assignment you're given, not you.
Kwa sababu kazi ilianza kwanza, alafu wewe ukafuata.
Because the assignment began and then you followed.
Glory to God. Kwa hiyo unapopambana na biashara ya mtu, jua hakuanza yeye kufanya biashara kwanza.
So when you fight against someone's business, no, they didn't begin to do business.
Kuna makubaliano ya kiagano, na haya makubaliano ya kiagano haya makubaliano ya kiagano yaliachiliwa na sadaka.
There is a covenant agreement. And this covenant agreement, was released with an offering.
Kwa hiyo hata kabla hajazaliwa bado, lile agano Kumbuka, agano ni sauti inayoita.
Therefore, even before he was born, that Covenant. Remember, it is a voice that calls out.
Hata kama mtu bado hajaja, agano hubeba sauti.
Even if someone hasn't arrived, the covenant carries a voice.
Ndio maana unaweza ukanyamazisha vyote, lakini hauwezi ukanyamazisha sauti ya kiagano.
That's why you can silence all, but you cannot silence the voice of a covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I love God. I love Bible.
Nampenda Mungu.
Biblia inasema kwa sababu ya kilio cha wana wa Israeli.
Napenda Biblia. The Bible says because of the cry of Israelites, the Bible says in Genesis, Abraham made a covenant with God.
Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mwanzo, Ibrahimu alifanya agano na Mungu. Lile agano alilofanya Ibrahimu lilibeba pia taarifa kwa ajili ya wana wa Israeli.
And the covenant Abraham made, it carried information for the Israelites.
Kwa hiyo lile agano ndio lilimtafuta mama yake Musa yuko wapi.
So that covenant is what looked for Moses' mother
Alafu wakaangalia katika nyumba ya kabila alilotoka Musa, Mungu alitamka kitu gani kwa habari ya utawala?
and looked in the house of the tribe of Moses. What did he speak regarding rule?
Mungu alitamka kitu gani kwa habari ya kuwa na msimamizi atokaye huko?
What did he speak regarding a judge?
Alafu lile agano ndio lilimuondoa binti Farao, akatoka ikulu akaenda kwenye mto.
And that covenant is what removed daughter of Pharaoh to leave the White House to go to the river.
Hilo agano ndio lilisababisha Musa akaishi kwa Farao katika ule wakati.
That covenant is what caused Moses to live at the Pharaoh's place in that time.
Lile agano ndio lilisababisha Musa akaacha sausage ikulu akaenda kwa Wamidiani kutembea.
That covenant is what caused Moses to leave the sausages in August and go to the Midianites to walk.
Robo sakataya. Lile agano, mabibi na mabwana, ndio lilisababisha Musa akatetea ndugu zake. Agano lilisababisha Musa ndugu zake wakamkataa, wakasema hauwezi ukawa na hiyo kazi kwa ajili yetu. Mabibi na mabwana, watu wanaweza wakaikataa kazi, lakini hawawezi wakalikataa agano Mungu ameweka kwako. Watu wanaweza wakakataa kazi, hawawezi wakakataa agano. Watu wanaweza wakakushambulia wewe, wasiweze kushambulia agano. Watu wanaweza wakakufukuza wewe, lakini hawawezi wakalifukuza agano. Watu wanaweza wakakuinulia mawe wewe, lakini hawawezi wakainua agano. Ndio maana kwenye Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza anasema mbili mbili ya kwamba katika wafalme, katika watu wenye utauwa ndipo pana utulivu na amani. Musa alikosa utulivu kwa sababu ya kazi iliyoko ndani yake. Musa alikosa utulivu kwa sababu ya assignment iliyoko ndani yake. I'm here to prophesy. I'm here to prophesy. I'm here to prophesy. Kuna watu mna agano ndani na mna kazi maalum. Chukua agano, jumlisha kazi, jumlisha matarajio ya Jehova. You are untouchable in Jesus' mighty name. When you see me, you see the covenant. When you see me, you see agano. Na unaona basataraba agano lenye kazi, jumlisha matarajio alionayo Mungu. Oh my God, wakiona unafanya biashara, hata kama ni biashara ndogo, jua kuna machozi ya watu wanaohitaji hiyo biashara. Wakiona unaajiriwa, hata kama ni mwanzo mdogo, jua kuna machozi ya watu. Oh, taka baba baba show. Oh my God, nilihubiri vijijini, maeneo yasiyofikika, ni kwa sababu Mungu alinipeleka. Nikienda kwenye hivyo vijiji leo, ninaona injili inahubiriwa, ninaona makanisa yanajengwa. Worobo sakataya, waliobeba kazi ya Bwana hawahitaji mahali palipotoa matunda kwanza. Waga wanaenda mahali ambako hata matunda hayapo. Mungu amekupa biashara, ndio assignment aliyokupa. Kabla hujafikiria kwenda kununua nguo Uturuki, anza katika kiwango chako. Katika kiwango hicho yeye atakuinua, katika kiwango hicho yeye atakutegemeza. Mungu anakuambia ninaenda kukubariki, tafuta kiwanja ujenge. Usianze kutafakari kiwanja nitapataje. Nyanyuka na agano la kwamba lazima Bwana ataibariki mji wako. Mungu hatabariki mji wa mtu mwingine, Mungu atabariki mji wako, na mji wako ni nyumba yako. Musa anasema no, niko kwa Farao, siwezi.
Siwezi nikapata raha, niko kwa Farao, siwezi nikapata yote. Lazima nitoke kwa Farao, lazima nitoke kwa Farao. Haijalishi nitaonekana vipi, haijalishi watanichukulia vipi. I have to come out from where you are. Listen, listen. You are too loaded to be under the cover. You are too loaded. Umejaa, umejaa, umejaa. Hauwezi kuwa chini ya Farao. Umejaa, umejaa, umejaa. Hauwezi kuwa chini ya Farao. Umejaa, umejaa. You are full. You are too loaded. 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 No matter where you are, you are too loaded. Mana masokotaya. You are too loaded kuwa chini ya Farao, kwa sababu si wewe. Kuna machozi ya watu na agano. Kuna machozi ya watu na agano. Watu wanaopambana na wewe katika level iliyoko, ninawapa pole kwa sababu wanapambana na agano. Haleluya, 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 haleluya. Makata Bosandaya. Haripano Shikoro Bosanda Kindiko Robosa Kitia Basaka. Ukiona unanisema, jua kuna agano. Ukiona wanakukatia njia zako, jua kuna agano. Mwenye agano hatima yake haiko kwa watu, hatima yake iko kwa Jehova. Mimi ninayekuhubiria hapa, ninajua kufukuzwa mahali nilikotoa jasho, ninajua kukataliwa, ninajua kuwekwa kwenye baraza la maamuzi mazito na maamuzi yakafanyika. I know how to cry. Ninajua namna ya moyo kuumizwa unavyokuwa. Ninajua kutukanwa na matusi yote mimi. Labda tusi liwe jipya ndo sijawahi kutukanwa, lakini kuna siku Jehova aliniambia, si kwa sababu yako, kwa sababu ya kazi niliyoiweka, kwa sababu ya agano, na mimi Mungu na matarajio. Kwa hiyo kama na matarajio na wewe, relax my son, relax my son. It's a matter of time. It's a matter of time. I will stand as Jehovah. I will stand as a Jehovah Nissi. Before you love my God, you have to know there is a journey. I remember, na atakuwa nakumbuka in 2013 or 14 nilipitia vita ngumu sana, vita ambayo nobody akisikia naweza akaelewa. Nikaenda nao madhabahuni, nikawaambia I forgive, I forgive. Alafu nikawaambia ninainua madhabahu ya Mungu Yehova Nisi. Kwa nini niliinua madhabahu ya Mungu Yehova Nisi? Nilijua ya kwamba hii vita itanimaliza na nimekwisha wasamehe na kibinadamu na kila namna ya kushughulika nao, lakini Mungu wa haki, hii madhabahu ikanilinde kwa sababu nina agano. Ukiwa na agano katika kazi, hauhitaji ujitetee, unahitaji kurudi kwa aliyekupa agano, unahitaji kurudi kwa aliyekupa agano, unahitaji kurudi kwa aliyekupa agano. Wengine hawawezi wakakuelewa kwa sababu hawajaweka kitu ndani yako. Wengine hawawezi wakakuelewa kwa sababu hawajaweka kitu ndani yako. Aliyeweka kitu anajua gharama ya kukutengeneza, anajua gharama iliyosababisha ukazaliwa, anajua gharama ya wewe kuwekwa kwenye maji, anajua gharama. Usishindane na watu ambao hawajui gharama yako. Ni Yehova peke yake anayejua gharama yako. Nami nakubariki sawasawa na hiyo gharama, ninakubariki sawasawa na hiyo gharama. I bless you, I bless you. Watu wameua assignment za watu. Watu wamezika vitu vya watu, watu wamekandamiza watu. I pray Me as a servant of God, me as a servant of God, I pray today, popote walikofanya maamuzi ya kukandamiza assignment iliyoko ndani yako, ninabadilisha hayo maamuzi, ninabadilisha hayo maamuzi. Today I just pray this very simple prayer. Popote walikobadilisha maamuzi, popote walipobadilisha maamuzi, wakakuwekea ubaya, wakakuwekea mateso, wakakukandamiza, jina lako likafutwa, jina lako likaondolewa. I stand today on the gate. Mimi niliye kuhani ninasimama kwenye gepu. Kazi ya kuhani to stand on the gate. That is the main assignment of the servant, of the priest. Kazi ya kuhani ni kusimama kwenye gepu, na mimi ninasimama kwenye eneo lililo wazi, kwenye eneo walioacha uwazi. Ninatamka kwa jina la Bwana, maamuzi yoyote yale yaliyofanyika, ukakandamizwa, ukaachwa mtupu, wakakuzuia, wakakukandamiza, damu ya Yesu iende kwenye hayo maamuzi. Lile agano lako na Mungu liite, agano lako na Mungu lipige kelele, agano lako na Mungu lipige kelele. Kuna watu maishara wamezuia mishahara yao, but I speak, natamka mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu. Kuna watu nafasi zao zimezuiliwa, interview zao zimezuiliwa, kuishi kwao kumezuiliwa, ajira zao zimezuiliwa. I stand on the gate, my dear. I stand on the gate. I stand on the gate. I stand on the gate. Shetani hakutaka hata leo tuchape injili, but I stand on the gate. Me as a priest, I bless you. Ninakubariki. Ulipokatwa rudishwa, ulipoondolewa rudishwa tena. Walipokata mizizi yako kwa harufu ya neno la kuhani iliyotoka kwenye assignment ya kuhani aliyopewa kwa sababu ya kilio ulicho nacho, rudishwa, rudishwa, mea tena, ota tena, ota tena, ota tena, ota tena. Aripano, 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 aripano. He's here, my Lord. He's here, he's here, he's here. The one who change Korobosata, the one who make the blind to see. He's here. Kuna watu macho yao yanaenda kuona baada ya leo. Nasikia ndani yangu kuna watu macho yao yanaenda kuona baada ya leo ya kwamba kazi zao ziko wapi, kazi zao ziko wapi. Kuna watu Mungu anashughulika na macho yao. My Jesus. Kuna watu Mungu anashughulika na macho yao. Hii ni nyimbo yetu tutakayotembea nayo katika series hii inayosema God assignment. Korobosakataya. Kuna watu macho yao yanaenda kuona fursa zao. Kuna watu macho yao yanaenda kuonwa. Kuna watu walizibwa macho wasikuone, wasione assignment ulionayo. Ndugu zake Musa hawakuiona hiyo assignment. Ndugu zake Musa hawakuiona hiyo assignment. Kuna watu hawaoni ulichokibeba, but I open their eyes. Nafungua macho yao waone kilichopo ndani yako. Nafungua macho yao waone kilichopo, waone kilichopo, waone kilichopo, waone kilichopo, waone kilichopo. He's here, he's here, he's here, he's here, he's here, he's here. Nyosha mikono yako juu. Gusa macho yako. Gusa macho yako. Jesus will touch your eyes. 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 Listen, Mungu ananiambia kuna watu hapa ni wakina Ismaeli. Kuna watu hapa ni wakina Ismaeli. Kazi yao ni kubwa, lakini walipewa chupa za maji. Kazi yao ni kubwa, Lakini walipewa chupa za maji. Chupa zimeisha njiani, chupa zimeisha njiani. Macho lazima yafunguke, macho lazima yafunguke, macho lazima yafunguke, ili waone visima, waone visima, waone visima. Mungu anafungua macho ya watu. Chupa uliopewa imeisha. Yuko hapa. He's here. I feel this in my spirit. Kuna watu walioajiriwa, sijui kwa nini mzigo na watu walioajiriwa. Ulipewa chupa wakati unaanza maji. Kile ni kiwango cha mshahara cha wakati huo. Inafika mahali mshahara hautoshi, mshahara una majibu yako. Lakini leo Mungu anafungua macho ya watu ili wewe mwenyewe uone kisima, uone kisima. Ishmaeli akiwa na ajili mama yake alikuwa analia. Ishmaeli akiwa na ajili mama yake, wanalia, wanalia, wanalia. Mungu anaonyesha kisima, watu wanaonyeshwa visima, wanaonyeshwa visima.
Aripano,
Sharabosa.
Aripano, Aripano, oh Aripano, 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 Bwana Yesu uko hapa. Bwana Yesu uko hapa. Bwana Yesu uko hapa. Uko hapa Yawe, uko hapa Yawe. Ninaona nguvu zako, ninaona uwepo wako. Uko hapa, uko hapa. Oh, wewe unafungua. Oh, Bwana unainua. Uko hapa Yawe, uko hapa, uko hapa. Unayeyusha vimbe, unafanya kilema kutembea. Uko hapa, uko hapa. Hey, hey, the one who makes the blind to see.
Macho yanafunguka, macho yanafunguka, macho yanafunguka. You have to see now. You have to see now. You have to see now. You have to see, you have to see. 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 Wapi unakotakiwa uende? You have to see. You have to see.
Aripano, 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 Aripano. Open my eyes. Aripano, Aripano, Aripano.
Vita kubwa ya watu waliobeba agano, vita kubwa ya watu waliobeba vitu ni kuonekana, ni kuonekana, ni kuonekana, ni kuonekana. Hii ndio vita kubwa sana ya watu waliobeba vitu, ni kuonekana. But me, I pray for you. I pray for you, I pray for you. Wakakuone, wakakuone, wakakuone. I command east, wakakuone. I command west, I command north, I command everywhere. Oh, to see you, to see you, to see you, to see you.
Aripano, Aripano. You are here. Is here. Is here.
Mikono yako juu.
Is here, is here.
Nasikia hili kitu tena kwa uchungu sana. Najiuliza kama mabinti wa mzee Yethro wangekuwa na rafiki yao mwingine wa kiume wanatafuta apate kibali kwa baba yao, wasingemfuata Musa. Wangesema fulani ndo ambaye ametusaidia. Kuna watu mko hapa maofisini, mmefanya vitu vingi sana, wengine si vidogo, ni vikubwa, ambavyo mmetake riski hata ya muda wa familia zenu, muda wa kutulia. Wengine mpaka mna shida kwenye afya kwa sababu ya riski ambazo mmezichukua. Wengine wazazi wenu walichukua hizo riski, lakini hawakuwahi kukumbukwa, hawakuwahi kukumbukwa, hawakuwahi kukumbukwa. But me, I pray, naisikia hii kutoka ndani ya moyo wangu. From today, from today, chochote kidogo au kikubwa ulichowahi kukitenda ambacho kuna reward, there is a reward. There is a reward unatakiwa upewe. Kuna tuzo unatakiwa upewe. Wengine vya kupandishwa vyeo, wengine ongezeko la mshahara, wengine kupangiwa kazi nyingine ambazo zitafuraha kuwa na furaha zaidi kwenu. I pray wakuone, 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 wakuone. Kuwa visible. He's here, he's here, he's here. Anaenda kubadilisha hayo mazingira huko. Anaenda kubadilisha hayo mazingira huko. Anaenda kubadilisha hayo mazingira. Musa anapewa na mke. I'm telling you, kuna watu mtakuja kumshukuru Mungu kwa mshahara wenu kuongezeka mara tatu, kuongezeka mara tatu. Kuna watu mtakuja kumshukuru Mungu kwa biashara zenu kuaminiwa na taasisi kubwa zaidi. I'm telling you, kuna watu macho yao yamefunguliwa na watu wamefunguliwa, wanawaona wataenda kusafiri kutoka nje ya taifa hili kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara. I bless your passport. Naibariki passport yako, naibariki passport yako, naibariki passport yako. Hakuna mahali utakapoenda watakunyima visa, watakunyima visa, watakunyima visa, watakunyima visa. Hakuna mahali utaenda watakunyima visa. Nasema hakuna amount yoyote ya biashara ya dola, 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 foreign currency, foreign currency ambayo utaitaka utaikosa, ambayo utaitaka utaikosa. Na kubariki na dola, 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 dola. Huu ni mwezi wa maachilio wa kuhani kutamka vitu na vitu kuzaliwa, kuhani kusema vitu na vitu kutokea. I bless you, I bless you. Malango ya nje yakafunguke. Foreign currency, foreign currency, biashara za kimataifa, biashara za kimataifa, foreign currency. Kuna watu hawajui thamani yako. Ndugu zake Musa hawakuiona thamani yake. Ardhi iliiona thamani, Farao aliiona thamani. I pray, ofisi, biashara, waliosoma hawana kazi, korobosakataya, thamani yako ikaonekane, thamani yako ikaonekane, thamani yako ikaonekane. Kuna mtu, you are the servant of God, unaombea watu wengi sana, you can even fast kwa ajili yao, lakini bado hujapata kibali cha kusimama mbele za watu. I pray, I pray for you. I pray for you. Hiyo miguu iende sasa ipeleke injili. Hiyo miguu iende ipeleke injili. Hiyo miguu iende ipeleke injili. Utakuwa unatamka vitu vitafanyika. Utakuwa unahubiri vitu vitafanyika. Usifunge tena kwa habari ya milango ya injili kufunguka. Milango iko wazi. Fellowship zitakutafuta. Mikutano ya nje itakutafuta. Oh, makataya terabosata. Watu watakuja na feedback. Watu watakuja na feedback. I release. Hiyo mikono ikaguse vitu vikafanyike. Orabashata ya masa.
Mungu niliyemuona mimi vijijini, nilianzia vijijini nikaja mjini. Mungu, iwe anointing yako ni ya mjini au vijijini, huyu Mungu akakutambulishe. Huyu Mungu akakutambulishe. Huyu Mungu akakutambulishe. Huyu Mungu akakutambulishe. Hawatakusahau tena. Hawatakusahau tena. Hawatakusahau kazini. Hautasahaulika kazini kwenye safari. Hautasahaulika kazini kwenye jambo lolote. Hautasahaulika kwenye biashara.